Chuoni vijana ambao unawasimamia wako wangapi?
600.
600. Na labda masomo pia, na kuna changamoto yoyote ambayo ipo?
Changamoto hatuna, isipokuwa ni hawa watoto kwa wasaidiwe mambo ya kulishwa. Wanafunzi hatuna msaada wa kuweza kuwalisha. Kama tukapatiwa msaada huo tuletewe.
Kwa upande wa huku Tanga kupitia TAMTA hii ambayo ni taasisi pia ya kufundisha Waislamu, wigo la dini pia linaenea kwa namna gani kupitia TAMTA?
Hiyo sijui.
Inshallah kwa kuwa tu naam.
Nenda kaburini afu mimi nitakuja kujibu maswali
Basi inshallah tunaenda makaburini, lakini pia nimuulize tu daktari kukutana pia na mwanazuoni, yeye pia kwake anajisikia.
baadaye.
Wallahi nimepata faraja sana, na mara ya mwisho kuja hapa I think ilikuwa ni mwaka jana, sikupata fursa ya kukutana na mdiri, lakini vijana wa hapa walinipokea uzuri sana, na leo nimepata faraja sana kupokelewa na mdiri, na tayari nimepata dua alhamdulillah.
Kuna changamoto ambayo babangu hapa ameielezea, kama ukiwa ni mmoja wa watu ambao unapenda kusaidia, lakini pia ni mmoja wa watu ambao mwenye kujitoa katika mambo haya ya dini, hili pia unamwambiaje daktari?
Niseme kwamba Jamaatul Khair mnatizama kupitia TV na mtakaosikiliza baadaye radio ya Firdaus FM na Firdaus TV, kwambieni kwamba unapotoa basi unaitengeneza akhira yako. Na wanafunzi hawa wapo katika jihad, wako wanakisoma kitabullah, ni jambo kubwa sana. Unapoleta sadaka yako hapa, basi ujue kwamba umetoa pahala sahihi, kwa sababu wanafunzi ni wengi sana, na haya ndiyo mambo yetu. Na mimi inshallah huu si mwanzo wangu wa kuja. Hata juzi kati nilipata fursa ya kukutana na Sheikh Sharif Ahmad al-Badawi, nikamwambia nakwenda Tanga, akasema nifikishie salamu kwa Sheikh. Kwa hiyo nakuja kablini kufanya ziara na kumfanzia dua, na ile sala la kwamba waweze kusaidiwa biidhnillah, tunafanzia kazi na nitakuwa ni mwenye kuja. Nia hiyo nimeondoka nayo, na baadhi ya vijana hapa nilikuwa nao namba, lakini kidogo nilipokuwa umra kidogo simu nilibadilisha, kwa hiyo kwa mtihani. Naam.
Sawa mwalimu, nikuache twende pamoja tukaangalie daktari akiuzulu kabisa katika makaburi ama kaburi la wanavyuoni inshallah. Daktari ndivyo ambavyo hivyo anapata ruksa kutoka kwa waumini, lakini pia niseme kwa wanafunzi pia waliokuwepo hapa, na kama unavyotazama muda huu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akielekea moja kwa moja katika makaburi ya wanavyuoni inshallah. Ungana nasi kupitia Firdaus TV, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Naam, tuko hapa lakini pia bado tunaangalia kile ambacho kinaendelea. Nikwambie tu langu jina ni Director Vash, nyuma ya kamera ni Director Awazi ambaye unatazama picha, na kama unavyoona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwepo na bodyguard Gamba akihakikisha usalama moja kwa moja, lakini pia meneja Hassan ambaye ni meneja wa kituo bora kabisa cha dua Firdaus Dua Center akiungana pamoja sambamba kuelekea katika kaburi ama makaburi ya wanavyuoni hawa wakubwa ambao wamezikwa katika jiji hili la Tanga, na hapa ni katika chuo cha Kiislamu kikubwa TAMTA. Nipo na ndugu yangu hapa Kingo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona jiji la Tanga bado linazidi kuendelea makubwa, lakini pia bado hupo katika kupendeza.
Wewe acha tu, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Ndio.
Kwa acha tuendelee kula raha, maana tumeona kibao cha karibu Tanga, hatujaona kwa heri Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo tuondoke mpaka tukione kile kibango ambacho kinasema kwa heri Tanga.
Sawa sawa. Sawa, shekhe ameweza kufika katika chuo cha Kiislamu TAMTA, na hili labda wewe unalizungumziaje ujio wake wa kufika hapa?
Wallahi hili jambo ni kubwa kwa sababu TAMTA ni miongoni mwa zawia ambayo imetoa wanawazuoni wakubwa wakubwa waliopo Dar es Salaam, Tanga, ni Tanzania nzima. TAMTA tunaweza tukasema ni Afrika nzima. Yani TAMTA, ukizungumzia TAMTA umezungumzia Afrika mzima kwa wanawazuoni wote. Yani asili yake inatokea hapa TAMTA.